Toba Maulana, we vipi? We nani kakuruhusu uingie humu ndani alafu unaingia kwa kuvunja mlango?
Dokta, mimi sina shida na wewe.
Shida nini sasa?
Nina shida na huyo mzee hapo. Huyo mzee namdai milioni 500. Nataka pesa zangu. Na kama la pesa hana, mimi nimekuja kummalizia afe tu. Dokta, usinitolee macho. Nipishe mimi nifanye mauaji. Au kama una roho ya kijasiri, kaa hapa pembeni ushuhudie ninavyomwaga ubongo huyu mzee.
Kwani kuna shida gani wewe kaka wewe? Hebu punguza kwanza kujiamini. Upo kwenye taasisi za watu hizi. Wewe una shida gani wewe kaka? Wewe umechanganyikiwa.
I say, dokta, unanipotezea muda. Mimi sijachanganyikiwa, nina akili zangu timamu. Nimekwambia toka nje, nipishe, nataka nimmalize huyo mzee. Nataka nimuue.
Umuue mara ngapi sasa? Kashakufa huyu. Halafu hata kama atakuwa hajafa, hii sio sehemu sahihi ya wewe kuja kufanya ukatili wa namna hiyo. Huo unyabumbu, kama ni bifu, ungesubiri huyu akipona akirudi uraiani mtamalizana, sio hapa kwenye taasisi za watu, utatuharibia kazi bana.
Yaani wewe kumbe unaogopa kupoteza kibarua, wakati sisi tumepata maumivu makali moyoni, mimi na mke wangu. Tumedhulumiwa kiasi cha pesa milioni 500 na huyu mzee huyu.
Kwa kazi gani?
Sikiliza, huyu mzee nilimkabidhi mke wangu apumzike naye 24 hours kwa makubaliano ya kunipa shilingi milioni 500. Asubuhi naenda kuchukua pesa yangu, ananiambia pesa haipo. Eti amebaki na shilingi 3,500. Mke wangu kamdonyoa, pesa sijapata. Mimi huyu mzee nammaliza leo huyu. Huyu nammaliza mimi huyu.
Huyu baba atakuwa amechanganyikiwa, sijui ana kabwegele ya Rabi Mola. Mimi nikajua kuna ishu gani ya msingi, labda kakufanyia tukio baya au kaua familia yako au kakuibia mke au kanyonga mtu huko. Kumbe ulimkabidhi mwenyewe mke wako, si ulimkabidhi mwenyewe kwa mikono yako miwili?
Ndiyo, nilimkabidhi mke.
Sasa kama umemkabidhi mwenyewe ni ujinga wako uliofanya wewe baba. Sasa ya nini kumsubata mzee wa watu? Hana hiyo pesa, atakupa nini? Kama pesa hana atakupa nini? Hata ukimuua huyu sasa utapata faida gani? Mwisho wa siku ukamatwe ukaozee jela.
We acha tu nikauzee jela, ila mimi huyu mzee nammaliza kwa sababu nikiendelea kumwangalia huyu mzee napata maumivu na mawazo ambayo yataweza kunifanya mimi niwe mwendawazimu. Kanidhalilisha sana huyu mzee, haiwezekani mimi kumkabidhi mke wangu alale naye hadi asubuhi, 24 hours, masaa 24 huyu. Kamfanya vile anavyotaka. Kamdonyoa mke wangu, mimi siwezi kumwacha huyu, kamdonyoa mke wangu.
Alo, ukistaajabu ya Musa utayaona ya huyu kaka mwenye upala kama jipu la kwapa. Haya ni maajabu kwa kweli. Sasa wewe ulikuwa unataka udonyolewe wewe?
Acha hayo maneno.
Ndio kashamdonyola hivyo. Samehe tu, na huyu baba watu pesa hana. Ndio maana tumeshangaa. Huyu baba risasi ya kalio. Imekuwaje hadi apigwe risasi ya kalio? Kumbe Dr. Sengo alikuwa ameona. Kweli lilikuwa fumanizi. Ila sasa ili fumanizi hili limeplaniwa. Sasa sikiliza we baba. Wewe ondoka. Huyu baba si tunamhangaikia apate matibabu. Akishapona basi atatafuta hela atakulipa. Mtalipana huko, mkamalizane huko, sio hapa hospitali unatuharibia kazi.
Tatizo hiyo roho ya subira mimi ndo sina. Yaani mimi sitaki kabisa nikiona huyu mzee anaendelea kubaki kuwa hai kwa sababu roho yangu inaniuma. Yaani nikifikiria ile ahadi ya milioni 500 alonipa na alichokifanya, mimi nachanganyikiwa kabisa na vurugwa. Acha tu nimuue.
Ni kila nikifikiria kwa kina sipati majibu sahihi kwa kweli, napatwa tu na kicheko kwa sababu sidhani kama inawezekana. Yaani mimi naona kama amechanganyikiwa huyu baba au hana akili timamu, amekuwa mwenda wazimu, anakabwegele. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kukubali eti kumkabidhi mwanaume mwenzake mwanamke wake kwa masaa 24 amlipe milioni 500. Kwanza huyo mwanamke hicho kitumbua kina malumalu au kina alimasi hadi mlipo hizo milioni 500. Angejua madada poa huko mtaani wanavyozimwaganya kwa elfu tatu tatu, usingemsumbua mbaba wa watu. Mwache bwana, hizi risasi ulizompiga za makalio zinatosha kabisa.
Dokta, nakuuliza kwa mara ya mwisho, unanipisha nimmalize huyo mzee ama hunipishi?
Sasa umalize mzee yupi? Huyu mzee kashakufa. Unajitafutia matatizo ya bure tu hapa we baba. Ondoka.
Maharage yanaungulia, nguo chafu sijazifua, nimeamini mwanamke bila mume, mwanamke bila mume tena, nimeamini mwanaume bila mke hajakamilika, nimeamini mwanaume bila mke hajakamilika. Mke mwema anatoka kwa Bwana Mungu, nawe ninangojea mke mwema. Shemtoe hajapata mke mwema kabisa. Mwanamke gani huyu eti Anataka kupikiwa tena, baada atafute kijakazi wa kike. Anataka kupikiwa na janamume lenye ndevu mbili, Black America, kiparangoto. Ni maumivu kabisa ya moyoni haya. Ila sasa ndio hivyo, nitafanya nini? Nirudi Buza Night Club nikachukue 250,000 kila mwezi? Maisha yatanipiga tu vile vile. Hapa angalau kwa sababu wamesema wananilipa 1,200,000, ngoja nikomae. Lakini Shemtoi yuko katika danger zone, muda wowote ule tunamkosa huyu mshikaji.
Oya, vipi? Vipike vikiva tu vile.
Unajibu shombo eh?
Ah, utani tu mpenzi wangu. Vipi, hujambo mke wangu? Halafu kuanzia leo sitaki uniite mke wako. Koma kabisa. Niite tu Ozalima kwa sababu hatujaoana, tunaishi tu kama washikaji, sawa eh? Ude mbona anabadilika hivi? Ozalima, ujue unanichanganya, ujue mbona unabadilika sana wewe mwanamke? Shida nini kwani? Shida iko wapi? Rafiki yako kashaniandalia chakula. Yuko jikoni anamalizia kupika. Lakini Ozalima, mbona naona kuna mabadiliko makubwa sana juu yako toka tumenunua hivi vitu eh? Tumenunua nyumba, mabashi, mwenzangu naona umebadilika, yani kwanza umekuwa mkali, halafu hutaki kusikiliza mawazo yangu, idea zangu, unajitupilia mbali, hutaki kunisikiliza, umekuwa mkali. Ona sasa hapa nimekuita tu kwa mahaba kwamba mwanamke wangu, my wife. Mara ngapi nakuita hilo jina toka tunaanza mahusiano? Leo hii unabweka, unakataa kuitwa wife. Kwa nini? Shida iko wapi? Au kama shida labda hatujaoana, mimi niko tayari hata saa hizi tufunge ndoa. Hapana, kwa sasa hivi haitawezekana Shemtoi, haiwezekani kabisa, umeshachelewa. Halafu kingine Shemtoi, saizi mimi sina hamu ya kuongea sana, sitaki, nimechoka, nina njaa hapa, nataka nile kwanza nishibe, labda ndo tutazungumza. Halafu kingine, huyu rafiki yako atakuwepo leo na kesho, nitampa milioni 3 aondoke akajitafutie maisha mengine. Hapa simtaki, nataka nilete kijakazi mwingine.
Mama, mie ndo natoka hivyo.
Abe mwanangu.
Nenda mwanangu, hakikisha haurudi hapa nyumbani bila mwanamke. Yaani fanya ufanyavyo, kahangaike unavyohangaika, hakikisha haurudi peke yako hapa nyumbani Ngunga. Sawa, unanielewa vizuri? Lakini
Ah, mie nishakuelewa, wacha niende.
narudia tena Ngunga, usirudi peke yako hapa nyumbani, hakikisha unarudi na mtu.
Alo,
Aya, nenda. Mimi ngoja nihangaike hapa kutafuta planning za biashara ili tuendelee kuwekeza pesa zetu zilizoko benki.
baadaye.
Aya, baadaye baba.
Haya.
Yaani kitu ambacho kinanifanya nikuone kama umechanganyikiwa wewe baba ni mwenda wazimu, ni kile kitendo cha wewe kutaka eti kumuua mwanaume mwenzako eti kisa kamdonyoa mke wako. Na kibaya zaidi, kitu kinachochekesha ni kwamba huyo mwanamke mwenyewe umemkabidhi wewe mwenyewe kwa akili zako timamu, umempelekea mwenyewe. Sasa vipi kutaka kudhulumu nafsi ya mwenzako wakati wewe mwenyewe ndio umefanya upuuzi? Wewe ushawahi kuona wapi bwana eti umpelekee mwanaume mwenzako alale na mwanamke wako akupe milioni 500? Milioni 500 kwa mwanamke gani? Wewe una mwanamke gani wewe? Huyo ni marumaru, huyo ni hururaini.
We dokta, hivi unajua mwanamke wangu nampenda sana eh?
Usingempelekea mwenzio amdonyoe sasa.
Hapana, tumefanya hivyo kwa sababu ya tamaa ya pesa. Tulikuwa tunahitaji pesa. Na huyu mzee aliahidi kwamba atatupa milioni 500 kwa sababu kuna kijana wa kwanza ambaye alimfumania na mke wake akamlipa pesa bilioni 1. Sasa alivyotuambia sisi kwamba atatulipa milioni 500 tufanye hiyo kazi, mimi sikuona kama kuna shida hapo. Niliamua kujitolea, nikaongea na mke wangu akakubali, tukafanya kazi hiyo, nikampeleka mke wangu. Sasa kinachoniuma ni kwamba huyu mzee kumbe hela alishatumia zote kwenye benki zimeisha, imebaki 3,500. Yaani hiyo swali mimi linaniuma hadi leo. Mimi huyu mzee huyu kanikosesha utajiri huyu mzee. Mimi huyu mzee namuua leo.
Wewe ondoka.
Huyu mimi siondoki hapa hadi nimwage ubongo.
Ama kweli wajinga ndo wali wao. Wewe ondoka tu, huyu mwenzako kashajifia tu, kashakufa zake tu hapa, hana habari na mbungo kashaila.
Umeona? Hajafa huyo bado anakohoa. Hajafa huyo, ngoja nimmalize sasa.